Heka heka ya leo kwa kweli, kwa sababu ni mwendelezo wa ile heka heka ya jana.
Heka ya leo
Ya jana.
Ambapo kwa mtu ambaye pengine hakusikia kwamba kuna binti mmoja bwana, ndugu yake mdogo wake alikuwa anafanya kazi kwenye nchi za Kiarabu kwa Uarabuni. Kwa hiyo wakati anafanya, na alikuwa anafanya kazi za ndani tu. Kwa hiyo mwenyewe pesa yake ya mshahara ambayo alikuwa akipata alikuwa akimtumia ndugu yake amwekee kwamba bwana dada, hela zangu hizi niwekee ili mimi nikirudi mwenyewe nijue nafanya nini.
Nitakaporudi nijue ni wapi wa kuanzia.
Jamani,
Kwa hiyo ndani ya miaka miwili yule ndugu yake alikuwa akimtumia hela mpaka zikafika shilingi milioni 4.
milioni 4 parefu hapo,
Parefu. Kwa hiyo sasa ghafla bin vupu ndugu yake anampigia simu anamwambia wiki ijayo narudi. Yeye akijiangalia hana shilingi. Hela zote ashafanya nini? Ameshakula.
na hajui kanunua nini.
Na hajui kanunua nini, kazitumia tu. Hela zote zimeisha. Na ndugu yake anamwambia wiki ijayo nakuja. Hela zangu zipo, zipo nimekuwekea. Hela zangu zipo, zipo, wewe njoo tu. Kumbe hela yeye ameshafanya nini? Ameshazitumia. Sasa katika kukaa kujiuliza huyu anarudi mimi nafanyaje? Shoga yake akamshauri nenda kwa mtaalamu wa nyota, nenda kaonane naye huko, huwa anatoa pesa za majini. Kwa hiyo utapata pesa za majini, akija ndugu yako utampa pesa za majini. Kwa hiyo akaenda. Na siku zote ukienda kwa mtaalamu hawezi kukuacha mtupu. Kwa hiyo naye mtaalamu kataka pesa.
Wanakuambia kuishi nyimbo.
Kwa hiyo naye kataka pesa.
Na kila mtu ana nyimbo yake.
Katoa pesa 400,000, matokeo yake hizo pesa za majini ambazo za kumrudishia ndugu yake milioni 4 hakuzipata. Umeelewa? Huku na huku ndugu yake alivyorudi, nipe hela zangu, mara mwambie hela zako ziko benki, mara hivi.
Na yeye pia usisahau kwa mganga kuna hela katoa vile vile.
Si ndio hizo 400,000? Kazitoa huko kwa mganga ili apatiwe hela za majini, kumbe hamna kitu kama hicho.
Na 400,000 zimeenda.
Na hela 400,000 zimeenda, akajisemea mwenyewe bora ningemlipa ndugu yangu hata hiyo, yani angejua tu na moyo kwamba nataka kumlipa ningejichangisha na nyingine nimlipe. Basi ndugu yake alivyorudi, alivyoona ndugu yake anamzingua huku na huku kuna huku, anaona anadanganya, kampeleka polisi. Polisi ndugu yake Segerea, kakaa Segerea, katoka kaenda kwa mtaalamu anamdai pesa. Kila siku mtaalamu, oh, andudu andada. Andudu andada. He, kaona haiwezekani, bibi yule kaja hapa. Kuja hapa ndo jana akawa anasimulia hivi ambavyo nakuelezea. Kwa mimi nikamwambia, lakini siku zote tunasema msema poke mshindi. Kwa hiyo tukafunga safari mpaka kwenda kule. Kufika kule bwana, yule bibi kwanza akaingia yeye kwenda kuongea na mimi nimekuja nipe hela zangu. Sasa kule sijui kajibiwa mwisho wa mwezi, sijui kajibiwa vipi, nasikia mtu anafukuzwa ndani, anatolewa nje na yule bwana.
Wewe sasa kwenda naye.
Tupo tena hapa sasa.
Mguu kwa mguu mmeenda.
Ya wewe sasa umemsindikiza bwana Mama heka heka tena usipitwe.
Mguu kwa mguu, twende. Twende kwenye kaeka.
Kwa hiyo mlivyofika pale ukabaki nje.
Tumeingia wote ndani sasa, mimi nikawa nimekaa kwenye sehemu nyingine. Yeye kai, kwa sababu mtaalamu ana ofisi, yeye kaingia humo ndani ofisini. Basi
Ghafla.
Hebu toka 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 toka.
Naomba nihitaji pesa yangu utaniua, nahitaji pesa yangu. Nahitaji pesa yangu utaniua.
Mwendazimu nini wewe?
Ndio, mimi nahitaji pesa yangu. Kila siku ananiambia mwisho wa mwezi, afu nikija hapa unanisumbua.
Unahitaji pesa yako kwa nini? Nitakudunda mimi, hebu ondoka, ondoka. Wewe umekwenda kuwadhulumu watu mahela zao kuja kuniletea mitabu.
Nipige tu, lakini nahitaji pesa yangu. Sio kudhulumu, sio kudhulumu.
Hebu toka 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 toka. Mwendazimu huyu. Wewe umechukua pesa zao tumedhulumu watu 4 million, unataka mimi nikusaidie?
Na mimi nimekuletea pesa zangu, hujanifanyia kazi, kazi hujanifanya, nimekurudishia.
Sasa nikufanyie kazi, kama kazi ya kufanyika afanyike. Ondoka hapa, ondoka ofisini kwangu, ondoka, ondoka. Hebu toka, toka. Toka nje. Wewe unakwenda kuwadhulumu watu mapesa yao alafu unakuja mimi nikusaidie kazi yako. Mimi nilikwambia ukamdhulumu mtu pesa yake milioni 4.
Yamekuwa yake hapa.
Nipe 400,000 yangu niondoke, nipe 400,000 yangu niondoke, nipe 400,000 yangu niondoke.
Sikupi, sina, sikupi, sikupi, sikupi. Wewe unakwenda kuwadhulumu watu.
Sio hivyo, ndio hivyo. Wewe huyu hapa ndio hivyo babako mimi namdai kipindi kile nakuja hapa nakukuta babako mimi namjua.
Kuna mwenzake anafanya kazi Arabuni. Anamletea pesa huyu amwekee, akachukua pesa kala zote milioni 4 shilingi 5.
Sasa nileta pesa 400,000 anifanyie kazi yangu kwamba atanisaidia.
Sasa kama kazi ikufanyika mimi Mungu.
Sasa ndio kila nikija toka vile unavyoniona ina miezi mitano hela yangu.
Mimi Mungu.
Babako hataki kunipa pesa yangu.
Njoni bwana. Wewe subiri kwanza
Anipe pesa yangu.
Sina hela.
Mimi nimechoka sana yeye.
na habari ndio hiyo.
Yaani huyu si ndo mtaalamu mwenyewe kabisa au
Ndio, ndio
Ambaye ndio anazungumza kabisa bwana.
msaidizi wake? Na ndo alokutana naye akampa 400,000.
Ndio.
Ndio huyu anamwambia ushazulumu watu na kuja kuniambia mimi nikumbe hela.
Sasa wajinga ndio walitumwa naye aende akanadiliwa.
Hata mtaalamu ndo anasema hivi kabisa. Wewe ushazulumu watu huko
Umedhulumu watu 4 million
Asha
unanifuata.
unakuja unaniambia mimi.
baada ya kumpa kipindi kile bwana njoo leo mara kesho arudi njoo leo.
Jamani.
Tangu mwezi wa 10 mwenyewe anasema tangu mwezi wa 10. Alivyo.
Ndio kumjibu hivi leo?
Kamfukuza kama mbwa. Hapo tuna hivi anavyoambia hivyo anasukumwa. Anasukumwa na kusukumwa. Toka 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 toka.
Unaona dhulumu watu 4 million. Wataka mimi nirudishe?
Mtu anarudishaje?
Haki ya Mungu.
Sasa wewe ushakula watu unataka bidi nirudishe milioni.
Ndio kamwambia wewe si ulisema utarudisha. Akamwambia kama kazi haikufanyika mimi nifanyeje mimi Mungu?
Fanyika. Kwani Mungu mimi? Umeona na Mungu mimi. Sasa yeye ndio anaona leo kwamba yeye ni Mungu.
Yeye kwamba sio Mungu.
Sio Mungu.
Wakati mwenyewe anavyodai kwamba aliahidiwa kwamba kuna pesa za majini.
Na wakati huo kumbuka Husna alishatoa begi lile.
Hawa waganga.
Alimwekea begi kichwani, likalina hela na akatoa shilingi 10,000.
Ndio jamani. Ila yeye pamoja na yote, yani licha ya kumfukuza kumwambia toka, maneno yanauma kuliko hata kumfukuza unajua.
Of course.
Haya mambo kumwambia wewe ushazulumu ndugu zako milioni 4 unakuja kuniambia mimi kweli wewe kusema hivi leo?
Na siku zote
Sasa majibu haya yanaonyesha nini? Kwamba huyu mtaalamu kashachoka kudanganya. Maana kila kimdanganya, njoo kesho kutwa, njoo saa 7, njoo pumzika.
sijui hata nisemeje.
Sasa wakati huyu ndo anatoka pale anafukuzwa, wewe tena ukanyanyuka.
Kwani imekuwaje? Tatizo nini? Ndio bwana anaanza
Lakini na mashaka mtaalamu alijua wewe mteja.
kwa kweli. Na alijua anaharibiwa.
Ndio ndo picha niloipata
Yaani yule bwana akajua huyu sasa ananiharibia kwa wateja wangu, ananidai 400,000 mimi kwamba mimi nimemdanganya.
kwa wateja kwamba alijua huyu ni mteja yuko foleni anataka kuingia.
Wewe naye tena utafuta labda booster sasa
Ukatoa mashine.
Mimi tena hebu tuzungumze bwana, kwani vipi? Ndio ananielezea.
Kwa hiyo kila pesa akimletea, anamletea natumia akaja kwangu. Bwana kuna mambo hapa, mambo gani?
Age jamani.
Unasikia bwana kuna pesa zimechukuliwa, nimechukua mimi nimtumie zile pesa. Sasa mwenyewe mwenye pesa yake anakuja. Sasa nafanyaje? Kama basi mimi nitakachokifanya sio kama nikurudishie pesa, nitakachokifanya kuzima ile story isiende katika ile hali. Kiasi gani leo nimechukua milioni 4. Kama basi nitafutie 400,000. Kweli kanipa. Unasikia bwana? Basi nimefanya kazi. Ndio huyu jamaa alipokuja, maana tangu alipokuja sasa hivi almost karibu miezi 6. Unasikia bwana? Lakini sababu alipokuwa amekwenda hajakaa vizuri, nikamwambia basi kama iko ndivyo nitakurudishia mimi hicho kilichokuwa cha kwako. Maana hata nikurudishia hiyo 400,000 haikusaidii kwa sababu kuna unadaiwa milioni 4. That is that.
Du, kwa mambo haya kuwa.
Kwani mimi Mungu bwana, kuna wakati mwingine si mambo yanakuwa mwingine anakataa. Sasa kuna kuwachukua na waandishi wa habari, kaandikeni tu story, kwani kuna matatizo?
Du.
Unaweza kumtapeli mtu 400,000? Watu watapeli mamilioni, mtu 400,000 unaweza kumtapeli mtu, unataka kumsaidia, unaweza kumtapeli mtu 400,000 bwana.
Ila tu kama ukipata mtu, maana mnaye atakudhalilisha.
Nimemwambia amekuja hapa, wewe kitu cha kufanya, mimi sasa hivi sina hela. Kwa sababu hizo pesa ulizokuja, mimi sichukui zile pesa nikazitumia. Sinafanya kazi, nanunua vifaa, nanunua hivi, nanunua hivi na hivi. Sasa wewe kitu cha kufanya, subiri, huu leo tarehe 18, mwisho wa mwezi njoo nitakupa. Vinginevyo unaweza kumwambia hakunipa mimi pesa. Kwani kuna ushahidi alinipa mimi pesa? Pesa tumepeana si wenyewe. Sasa kama nikimwambia mimi hakunipa je?
Age mtaalamu mbaya. Kabisa anakuhadithia wewe kabisa, huyu bwana alikuja hapa alikuwa anataka, kumbe hela zake zipo ila ndo zimezungushwa kanunua
Na huyu ndio anasaidia watu.
Anasema kanunua vifaa vya kutafuta hiyo hela ya majini kufifisha mambo asidaiwe, mambo haya kuwa.
vifaa. Kwa hiyo yeye kakiri kwamba hakuahidi kumrudishia milioni 4 ila alitaka kumsaidia kuififisha
Amepewa. Yaani yule mtu asidai.
Anayedai
Hivi kweli usawa mtu labda hela wafanyika wewe
Yule anayedai asahau.
Nimesema unajua kufifisha story?
thubutu.
Najua kufifisha.
Wanaita kufifisha story.
Yaani Waswahili wenyewe wanakuambia kuyavavagiza.
Alikuwa anataka kufifisha ile story ififie. Yani ile maana yake ni kwamba anakudai Bula, lakini
Yaani kama Abula anandai
Unamwendea kwa mtaalamu.
akitoka nyumbani Bula anawaza kabisa Jose namdai. Lakini Bula akipanda mjengoni anakusahau kabisa, hakuulizi na mnapishana. Hiyo dawa kiboko.
Hatari. Basi ndio hivyo.
Hatari lakini salama.
Kama ulivyomsikia mtaalamu anavyosema, anasema sasa katoa mfano. Kwani kama mtu mgonjwa unaenda hospitali ukifa, wewe hela za matibabu ulipe. Msikilize mwenye mtaalamu anaongea maneno yake hapo.
Kwani mtu unapokwenda kwa mganga, mganga amempa pesa. Hivi wewe unapokwenda hospitali, wewe ndio umekwenda hospitali, mgonjwa wenu katibiwa, alafu yule mgonjwa akafa na anadaiwa bili kule. Mnachukuaga maiti, huo maiti uchukui mpaka ulipe pesa na mgonjwa kafa. Mgonjwa kafa, unasikia bwana, na pesa kule anadaiwa sio milioni 2, mnaambiwa bwana maiti tu wapi mpaka mtupe milioni 2 yetu. Sikatumia dawa. Sasa leo nirudishie basi dawa zangu.
Lakini ulikuwa na uwezo kule kurudisha hizo hela.
Nani?
Ungemsaidia
Nilikuwa nataka kumsaidia tume kindugu. That's what I wanted to do. Nilikuwa nataka nimsaidie kindugu kiurafiki, basi nitakurudishia.
kwamba asidaiwe tena.
Sio kwamba sidaiwe. Unasikia bana? Kule mimi nilikuwa nataka nimtengenezee mambo yake yakae vizuri. Unasikia bana? Sasa from unajua yeye ana mume wake. According to her alipokuja kunipa story, ana mume wake, unasikia bana, na yule mume wake walipokuja naye hapa, nikamwambia hizo pesa ulikuwa unatumia na nani? Nilikuwa natumia na mume wangu. Kwa hiyo mume wako naye hakusaidii kulipa kidogo kidogo mkawa mnalipa? Maana kusaidia katika issue hii sio kama usaidia kwamba upate zile pesa. Mimi nakusaidia wewe kufanya mambo ya cool down. Unasikia bana? Ili upate time ulipe taratibu.
Kama kulipa ulipe taratibu.
Unasikia bana?
Inawezekana hiyo.
It's possible.
Mbona yeye amesema, ulisema si utampa pesa za majini?
Pesa za majini hivi na pesa za majini huko ndani. Mimi kwa hizo pesa singechukua mimi.
Hapo sasa. Ukamwonyesha pesa nyingi, ukabezi hela nitakupa, ukalipe.
Sasa kwa hiyo kwa 400,000 tu. Hizo pesa za majini nitoe mimi kwa 400,000. Kwa jina kitakupa pesa, si anakupa pesa bwana. Lakini kwa hiyo 400,000 kama ndio kaja anataka mkaandike usuri kaandike.
Maana hata kama for example na nazo hizo 400,000, nikimpa hizo 400,000 zitamsaidia kitu gani? Au na barabarani pale katangaza. Watu wanajua kwa mganga bwana. Mimi nafanya shughuli za tiba. Kwani complain ngapi zitakuja, watu wangapi washakuja hapa?
Hatari.
Tena hatari sana. Kumbe complaining nyingi zinakwenda wana matukio.
Basi habari ndio hiyo. Mwisho wa siku ndio ikawa hivyo, dada yule
Kamgeuka jamani mtaalamu. Inaumiza sana.
Inaumiza, kalia we yule msichana.
Kwa hiyo hatimaye kwa nini mkarudi sasa?
Tukarudi ndo kasema ndo hivyo.
Bila kulipwa.
Kwamba hela hampi, yule msichana kabaki kulia tu.
Maskini.
Sijui, lakini mara ya mwisho kabisa wakati anaongea na yule binti alikuwa anamwambia mwisho wa mwezi. Lakini yule binti kusema kwamba mimi sitaki mwisho wa mwezi, nataka unipe hela yangu.
Ila huyu kakiri mwenyewe mtaalamu kwamba hela za majini haiwezekani. Kwa sababu jini akitaka kukupa hela anakupa tu kwa mujibu wa maelezo yake. Kwamba hela za majini haiwezekani. Alichotaka yeye kuweza kuinani tu ile story ile anayedai awe anasahau sahau.
Anasahau.
Kwa hiyo watu wote mnaodai sasa ambao mnasahau sahau inabidi mjifikirie. Nimewaza
Maofisini au kwenye maisha ya kawaida.
maisha ya kila siku.
Kokote.
Unaweza ukawa unafunga safari kabisa, unatoka nyumbani unakwenda kwa mama nani kuchukua hela yako. Ukifika pale ndugu yangu unaishia story na unarudi.
Unasahau kudai hela yako ya vitenge.
Mnapiga story wewe mpaka unarudi umesahau. Watu na mambo yao.
Yeah.
Basi habari ndio hiyo.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nastaajabu mpaka nikanacheka ni kwamba yani huyu mtaalamu katafutwa kwa maana ya kuzima lile deni la milioni 4.
4.
Ili yule wa kudai asidai.
Sasa kajikuta huyu wa 400,000 tu. Yani ndio miezi 6 kashindwa kumzima.
Kashindwa kumzima.
Yani huyu wa 400,000 miezi 6.
Maana ilikuwa mzime huyu anayemdai yeye.
Amzime kwanza huyu anayemdai yeye.
Bwana bwana.
Ili ahamie pia kwenye kubwa kuliko la milioni 4.
Kashindwa.
Kashindwa.
Na kashindwa kuzima story isifike hapa. Yeye imefika.
Na kazima.
Lakini siku zote watu wanakuwa wanajifunza kutokana na makosa.
Ila watu hawaachi nye.
Umeona? Lakini watu hawachukui kweli.
Watu hawaachi.
Watu wana imani zao. Yaani kuna mtu
Wana imani wanakwenda.
Watu na imani.
anamwamini binadamu mwenzie.
Wakati alimpa faraja mwanzoni.
Wakati alimpa faraja. Maneno yanaumiza sana hayo.
Mwanzoni alimfariji.
Yaani ukisikia maneno yanauma kuliko jino ndo haya.
Kalia, ndio maana binti kaishia kulia tu.
Kabisa mtu ukamwambia hivyo wewe umemdhulumu ndugu yako na nijia mimi. Maneno ya kusema.
Kaishia kulia.
Maneno yanauma.
Sasa yeye kafanya nini hapo?
Ndio hivyo. Sasa sijui atamlipa, sijui hamlipi, kama alivyomwambia mwisho wa mwezi atampa au ndo hampi tena kutokana na kilichotokea. Sijajua, lakini habari ndio hiyo, binti kabaki tena ndio hiyo.
Hii inatufundisha dawa ya deni kulipa.
Kulipa.
Hamna kufupisha story.
Na uaminifu pia ni kitu kizuri. Kama mtu anakupa pesa zake umwekee, na usije ukathubutu kutumia pesa ya mtu ukiamini kwamba eti mwakani ni mbali.
Hela haina hizo.
Na katika vitabu vya dini viliandikwa kabisa kwamba unapoikaribia shirki unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.